Tumekuja hapa kufanya maandalizi ya mwisho kwa maana ya kocha Miguel Gamondi amekuja kuhakikisha kwamba maandalizi ya kiufundi yanakamilika kwa 100%, na huu ndio uwanja ambao tutautumia kwenye mechi kesho majira ya saa 9 kwa saa za hapa Burundi, lakini kwa wale ambao watafuatilia kupitia television nyumbani kule Tanzania itakuwa ni saa 10 za jioni. Kwa kile ambacho ninakiona, na niwapongeze sana wamiliki wa uwanja huu. Hivi uwanja ni wa serikali eh? Hamna anayejua?
Zigo kidogo.
Nipongeze sana wanaotunza uwanja huu na ambao wanaumiliki au wanaoendesha kwa ujumla. Wametengeneza uwanja, wamenikumbusha nyumbani Singida, na sisi tuna uwanja kama huu.
Eh?
Yaani uwanja huu wa Stade Intwari ukiutazama material ya nyasi zake ni kama za nyumbani kwetu Singida, uwanja wa Airtel. Ni uwanja ambao unahimili hali zote, mabadiliko ya hali ya hewa nadhani hata nyinyi mnajionea, mara jua mara mvua, lakini uwanja bado upo kwenye ubora ule ule. Tumeona wachezaji wetu hawapati shida hata kidogo kwenye maandalizi yao hapa, licha ya kwamba uwanja huu imetumika mechi hapa kati ya Al Ahly na Aigle Noir, lakini sasa hivi mvua imenyesha kubwa, ila bado uwanja ni kama hakuna kilichotokea. So katika eneo hili hata kocha Miguel Gamondi leo nilikuwa nikizungumza naye, ameridhika sana na ubora wa uwanja. Ogopa sana kocha akisema uwanja mzuri nimeridhika nao. Kwa sababu anajua namna gani atautumia kesho kwenda kututafutia matokeo ya ushindi, na tunaombea kila la heri.
Na wachezaji wakoje? Morale yao.
Ya wachezaji, kwanza utimamu wa wachezaji umezidi kuimarika baada ya kufanya maandalizi. Jana tuligusa kidogo huu uwanja hapa na leo tumekuja kumalizia. Unaona kabisa fitness ya wachezaji iko sawa, lakini pia ukitazama morali ya wachezaji imeongezeka maradufu. Tena ndugu zangu, niwaibie siri, leo wamekuja balozi wa Tanzania nchini Burundi kututembelea kambini, kuzungumza na wachezaji, kuwaambia namna ambavyo serikali ya Tanzania inaungana nao katika mchezo huu wa kimataifa, kwa sababu tumekuja kuwakilisha nchi yetu.
Sawa.
Hakuzungumza maneno matupu. Balozi amemwaga ahadi zake. Amesema kwanza tukishinda mchezo wa kesho atatuchapa dina moja matata sana. Na dina yenyewe itategemea na idadi ya magoli.
Eh?
Yaani ubora wa dina ya kesho inategemea na idadi ya magoli ambayo wachezaji watatupia. Alafu mzigo mwingine amesema kwa sababu Mama Samia amesha ahidi ya goli la mama, hataki kuingilia utaratibu huo. Sisi tutengeneze magoli ya kutosha, tutakutana na kibegi cha mzigo pale airport ya Dar es Salaam. Lakini ahadi ya dina kwa wachezaji wameipokea very positive, na tunashukuru sana ubalozi wetu hapa Burundi kwa kuona umuhimu wa kuja kuwahamasisha wachezaji wetu. Kwa hiyo morali kwa ujumla si sawa na jana, ya leo imeongezeka maradufu.
Masanza, kama nitakuwa ninakosea ama niko sawa utaniambia. Nimesikia kwa baadhi ya watu wakizungumza, wanasema kwamba balozi alipofika kuzungumza na ninyi aliambiwa kwamba zamani hapo awali Singida Black Stars ilikuwa inachukuliwa timu ya kawaida, baadaye ikaja timu ya katikati, lakini sasa hivi ni miongoni mwa timu ambazo ziko katika daraja la juu, inafanya vizuri sana, na akasema kwamba inawezekana kabisa Singida Black Stars kuchukua ili kombe la shirikisho Afrika. Kama kuna ukweli ama utaniweka sawa.
Hayo maneno naweza kuyathibitisha kwa sababu nilikuwepo. Ni kweli balozi alizungumza maneno hayo na mimi yamenipa raha sana. Kwa sababu ninachokizungumza mimi wanaonaga ni porojo. Sasa serikali imeongea, wabishane na serikali. Serikali imesema Singida imeshatoka kwenye daraja la kuwa ya timu ya kawaida, ikavuka ikaja ikawa timu ya daraja la kati. Sasa hivi Singida Black Stars ipo daraja la juu ambako tuko sambamba na Simba na Yanga na Azam kwa shida.
Mbona Azam kwa shida?
Kwa sababu namna ambavyo Singida Black Stars wachezaji hawa hawa wa Singida ndio hawa hawa ambao wanatoka Simba, wanatoka Yanga, ndio? Azam sio sana. Ndio maana nikasema kwa Azam kwa wasiwasi. Lakini Simba na Yanga huwa pia wanatamani wachezaji wetu. Leo hii Simba akitaka kusajili, jicho lake la kwanza linaanzia Singida. Yanga akitaka, yes, mnaona madirisha ya usajili akiwa wazi.
Sio wengi lakini.
Jicho la kwanza. Wengine tunakataa tu.
Kumbe huwa wanataka wengi.
Jicho la kwanza linaanzia Singida. Inaachaje kuwa timu ya daraja la kwanza? Lakini daraja la kwanza haliishii kwenye usajili. Haliishii kwenye usajili peke yake.
Asante. Sisi mbona unamezea mate?
Daraja la kwanza linatokana pia na ubingwa ambao tumeupata. Timu yoyote ambayo ikishachukua ubingwa tayari inaingia kwenye daraja la mabingwa. Mnaweza mkashindana na yote na mkachukua ubingwa. Lakini kwenye mashindano haya ya kimataifa, Mheshimiwa Balozi najua shauku yake kwamba Singida Black Stars tusiishie tu hatua zile za fainali, maana kuna watu wanatambiana fainali. Anatamani Singida Black Stars iwe timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika. Tunatamani pia, lakini huo ni mwendo wa kasi kweli kweli. Sisi tunaenda kwa mwendo wa taratibu, hatua kwa hatua, bila kuathiri kauli ya Mheshimiwa Balozi.
Ipo siku hii kwetu imekuwa ni kama motivation. Ametupa hamasa. Siku ambayo tutachukua ubingwa wa Afrika, sijui ni mwaka gani, kwa sababu hata CECAFA tukujua tutachukua mwaka huu. Inaweza kawa hata mwaka huu, lakini sisi malengo yetu kwanza tuingie hatua ya makundi. Hiyo ndio focus ambayo tuko nayo, na mchezo ambao unaamua hatima yetu ni mchezo huu dhidi ya Flambeau du Centre. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Balozi aendelee kuisupport Singida Black Stars, aendelee kuwa sambamba nasi. Ipo siku ndoto yake itatimia.
Lakini katika uwanja huu kama vile ambavyo ulitangulia kusema, mchezo wa mechi hapa na mwenyeji amechapa goli 1-0. Hii inawapa kama vile kimwali fulani hivi kuelekea mchezo wa kesho kwamba uwanja wa nyumbani pia mnaweza mkautumia vizuri, na ukizingatia umeshasema kocha amesema uwanja uko vizuri.
Kwanza jambo ambalo watu hawalizungumzi, unajua timu kutoka Burundi imecheza na Al Ahly ya kule Misri, timu ya daraja la kwanza kwenye soka la Afrika. Alafu Al Ahly wamepata goli moja peke yake. Mpira ulivyo, hata mimi nilikuwa najua leo Aigle Noir anaweza kala hata goli 7. Ukitazama kwa makaratasi, lakini uwanja ni kitu tofauti. Na hii ndio maana inatufanya hata sisi Singida Black Stars hatuwezi kwenda na matokeo yetu mfukoni. Tunaiamini sana timu yetu. Na hapa mashabiki wanisikilize vizuri. Tunaiamini sana timu yetu. Ukiangalia kwenye makaratasi tumeshashinda mechi. Lakini tuheshimu dakika 90 kwa sababu hata tunaocheza nao wana malengo pia kama ambao tuko nayo sisi. Na kocha leo nimemsikia Miguel Gamondi akizungumza na nyinyi wanahabari. Amezungumza vizuri sana. Amesema hii timu ina malengo yanayofanana na sisi. Kitakachoamua mshindi wa kesho ni nidhamu, lakini pia na ubora na wachezaji kujitoa kwa 100%. Kwa hiyo hii ni message pia kwa wachezaji wetu, wahakikishe wanafia uwanjani kesho. Wasiende na matokeo ya makaratasi kwamba tu wakitazama kikosi cha Flambeau du Centre, wakatazama na kikosi cha Singida waone tumeshamaliza mechi. Mechi yaishe mpaka tucheze dakika 90. Aigle Noir ameonyesha mfano licha ya kupoteza, kila wamepoteza dhidi ya timu bora kweli kweli. Tena kwa goli moja, ushindi mwembamba. Tusije tukadhalilika kesho hapa. Watanzania wanafunga, wanasali. Nimeambiwa kuna watu siku ya tatu leo wamefunga hawali nyumbani Tanzania. Wanaiombea Singida Black Stars. Wengine wamesafiri, wametumia gharama zao, wamekuja hapa wakiamini kwamba wanakuja kuisupport timu ambayo inashinda. Kwa tusiposhinda kesho tutakuwa tumewaangusha Watanzania. Na hata sisi kama viongozi tutakuwa very disappointed. Kwa lazima tukamheshimu mpinzani wetu, haitakuwa mechi nyepesi na tumejionea japo internet inasumbua sana hapa Burundi. Na hata kwenye TV hali ya hewa hii channel ilikuwa zinakatakata. Ila kuna taarifa tumezisikia bado nazifuatilia kama ni za kweli. Yapo ambayo yametokea Malawi.
Kwamba
Kuna mambo yametokea Malawi. Sasa mimi sina habari kamili.
tutakupa habari kamili.
Nasubiri kufuatilia kutoka kwenye vyanzo vyangu vya nyumbani Tanzania nithibitishe kama habari ni za kweli.
Unataka full time, half time?
Full time ilikuwaje?
1-0. Yanga amepoteza ugenini.
Moja Tanzania imepata goli, alhamdulillah.
Hapana, haijapata. Tanzania imepoteza. Yanga wamefungwa goli 1.
Wamefungwa goli moja.
Goli 1-0.
Na wale nani strikers nani wanaitwa wale? Wale wa Malawi, si ndio? Mmeona sasa mambo ninayozungumza. Mashindano haya ndugu yangu ili haya nisa Bachelor nisamee bwana, kimataifa tuko pamoja.
Masanza unacheka au unafanyaje?
Mashindano haya
Unashinda kujizuia.
Mashindano haya ndugu zangu, ili uweze kufanya vizuri lazima umharibie malengo mpinzani wako. Malawi wamekataa kuharibiwa malengo. Hata Flambeau ndugu zangu hawatakubali kuharibiwa malengo. Ndio inafanya mchezo huu uwe mgumu. Kwa ndugu zangu wale ambao wamepata matokeo si mazuri, bado nina imani sana na timu kutoka Tanzania.
Kwa nini unaguna Masanza?
No, bado nina imani sana kwa sababu kuna dakika 90 nyingine, si ndio? Bila shaka tunafahamu timu za Tanzania zinapokuwa nyumbani huwa zinapindua meza kibabu. Tunawaombea kila laheri klabu ya Young Africans waweze kupata matokeo mazuri nyumbani, kwa sababu kimataifa tunaombea wote, tunashikana mikono, tunaombeana kila laheri. Kilichotokea leo sisi tumekichukua kama funzo. Tumechukua kama funzo na naamini wachezaji wetu pia wamepata matokeo hayo, wataenda kuhakikisha kwamba kesho na sisi tunajitetea vizuri tusipate hiyo fedheha ambayo imetokea huko Malawi.
Lakini kwa upande huo, kwa maana Yanga kupoteza, KMKM nao wamepoteza. Ni wakwetu pia, japokuwa wale ni Zanzibar. Kwa maana ya Azam FC wameweza kushinda goli 2-0.
Yes. Hayo matokeo pia sijayapata, lakini nashukuru mmenifahamisha. Unajua shida ya huku bana, huwezi kupata matokeo on time kwa sisi ambao maeneo ambayo tuko kule.
Yeah.
Lakini kwa KMKM walisha wenyewe kama walichagua kupoteza mchezo. Mimi nilifuatilia jana, niliona taarifa, nisingependa kuiongelea sana. Lakini namna ambavyo walikuwa wanazungumza ile mentality tayari walishaonyesha kwamba hawawezi kufurukuta. Wenyewe wanasema kuingia tu round ya pili wameshafikia malengo yao. Kwa hiyo mtu ambaye anaenda na mentality hiyo huwezi kushangaa matokeo yakiwa namna hiyo. Lakini pia tuwasifu Azam FC. Ubora wa Azam FC ukiutazama na determination yao na namna ambavyo wanasimangwa kwenye michuano ya kimataifa, ilikuwa ni lazima wafanye kila linalowezekana kupata ushindi. Kwa hiyo tunawapongeza kupata ushindi. KMK wasijisikie vibaya, iliyoshinda ni Tanzania. Hata angepoteza Azam bado ingeshinda Tanzania. Kwa hiyo kimataifa tayari Azam ameshaweka mguu mmoja mbele kuingia makundi. Tunaombea waende makundi, na sisi kesho tukimaliza kesho mechi ya kesho nitakuwa na mengi ya kusema kuhusiana na mwenendo wetu kwenye hatua hii muhimu. Lakini yote ya yote tunaombea kila laheri wale ambao wamesafiri kuja hapa, tuweze kuwa nao uwanjani hapa, tuishangilie timu yetu. Lakini kubwa kuliko yote tuwaombee wachezaji wetu waweze kuamka wakiwa na afya njema, waingie uwanjani kwenda kututafutia matokeo ambayo tunayataka.
Nikupe matokeo pia ligi kuu.
Hayo siyataki kwa sababu hayo nimeyapata kabla sijayaomba.
KMC. He? Kwamba KMC kapoteza 3-0.
Hivi Chukuchuku alifikiri mimi nitauacha uwanja wao hivi hivi.
Unafanya nini uwanja wao?
Katika matokeo ambayo yamenipa furaha leo hii hapa Burundi, na ndio matokeo ambayo nimeyapata muda network imekaa vizuri, ni matokeo ya KMC na Mbeya City. Mbeya City ni timu bora sana, moja kati ya timu tishio Tanzania sasa hivi ni Mbeya City. Yaani katika timu ambazo mimi umeona hata leo nimevaa papo.
Purple Nation. Mbeya City ndio jezi zao.
Mimi leo nimefurahi mpaka nimesema mazoezini, najua nitakutana na wanahabari ili habari ifike vizuri. Nimevaa papo kuashiria kuwapongeza Mbeya City, wameshinda ugenini goli 3-0. Si mchezo. Goli 3-0 inakupa picha kwamba wamecheza dhidi ya timu dhaifu.
Kwamba KMC ni dhaifu.
Leo Mbeya, lakini Mbeya hawa hamwezi kuwashangaa. Kuna mechi walicheza nyumbani kwao. Wakang'ang'aniana pale. Mechi ikaisha sare, si ndio?
Na Yanga.
Kwa hiyo leo walichokifanya kinazidi kudhihirisha kwamba wale hawakuja kufanya masiara ligi kuu. Sasa ndugu zangu KMC ya Halidi Chukuchuku. Mimi anapopata shida Chukuchuku mimi ndo nasikia raha. Yaani hichi kitambi kinaletwa na Chukuchuku.
Taarifa zimfikie.
Hii hali mnayoiona niko nayo ndugu zangu na nawiri kama hivi ni mateso anayopitia Chukuchuku ndio ananisababisha hivi. Kwa hiyo msishangae kesho nikija anatembea namna hii uwanjani. Raha ambazo nazipata kwa sababu kila siku namwambia KMC, Halidi Chukuchuku, level ambayo Singida Black Stars imefika sasa hivi huwezi kuifananisha na timu yao. Yaani KMC na Singida Black Stars ni ardhi na mbingu.
Wazidi wapi?
Sasa kama kila kitu tumewazidi kila kitu, hakuna sehemu hata moja ambayo wametuzidi. Watasema uwanja, ndugu zangu, kwenye uwanja wametuzidi labda taa.
Uwanja ndio mimi ndio nilikuwa nakuja hapo.
Na taa hii habari nilizonazo ambazo nimezipokea leo hii, wakandarasi wameshafika wanazifunga.
Yalobaki.
Kama si leo kesho tutakuwa na sisi na taa zetu. Skrini tayari ipo, ni kufunga tu. Hakuna walichotuzidi. Upande wa ubora tulicheza mechi ya dabi kati ya Argentina na Brazil. Upande wa benchi la ufundi tukawagaragara. Hakuna ambacho anaweza kutuambia msimu huu. Wao ligi yao ndo hiyo, wacheze na Ken Gold, Ken Gold iko championship. Wacheze na Mbeya City, wacheze na hata timu gani akicheza nao, hata Fountain Gate hawawezi.
Sasa hivi kwa Nzengeti wamejipata.
Watacheza na timu gani utasema Chukuchuku na yaani naamini hata wawekezaji ambao wanaibitia KMC tusiende huko. Ndugu zangu asanteni sana. Lakini yote kwa yote tunawakaribisha kesho, na mimi niwaombee ndugu zangu. Mkimaliza kazi mambo yakiwa mazuri kwenye dina muwepo. Sawa sawa eh? Nitawaambia pale waratibu kwamba tuna wanahabari ambao wametoka nyumbani Tanzania, wamekuja kutusapoti, wamefanya coverage nzuri. Tuhakikishe nao tunakula nao dina pale, tunarudi nyumbani tukiwa wamoja.
Shida inakuja hapo kwenye magoli. Ulisema kwamba Dina itaendana na idadi ya magoli. Sasa napata ngagaziko kidogo hapo.
Ubora wa dina utaendana na idadi ya magoli. Ushanielewa? Yaani kama ulikuwa unapata finyango mbili, finyango moja kwa goli moja, tukishinda goli tano unapata finyango tano Jeni Kishari. Sawa sawa eh? Kama ulikuwa unaenda kula ugali na mboga ya chukuchuku. Yaani chukuchuku inamaanisha ile mboga ambayo imetengenezwa
Haina kiungo cha aina yoyote.
unaenda kula chakula kama ni biriani kama nini. Kwa hiyo tuombeane tushinde magoli mengi twende tukale msosi mzuri.
Sawa.